Causes of scramble for and partition in Africa. Now we are going to learning or to understanding on about the establishment of colonial rule in Africa.
Huyu ni Mwalimu Jacqueline Tesha wa shule ya sekondari Patandi Maalum akiendelea na majukumu yake ya kufundisha somo la historia. Mwalimu huyu ni mlemavu asiyeona. Changamoto hii aliipata wakati akiwa kidato cha tatu mwaka 2012, hali iliyomfanya akae nyumbani kwa miaka 3 akihangaikia matibabu yake. Baada ya kujua kuwa hatoona tena, bado Jacqueline aliamua kurudi shule na kumaliza masomo yake katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kampasi ya DUCE na kuhitimu shahada ya sanaa ya elimu. Ni nadra sana mtu mwenye changamoto kama yake kuamua kuwa mwalimu. Ni kipi kilimhamasisha Mwalimu Tesha?
Niliupenda ualimu na nikawa nasema na mimi nitakuwa mwalimu, kwa sababu niligundua mwalimu ndiye kila kitu. Mwalimu ni mzazi, anaweza kuplay part ya mama na baba. Mwalimu ni daktari anayemfundisha mwanafunzi namna ya kufikia ndoto za udaktari. Mwalimu ni injinia anayemfundisha mwanafunzi kufikia ndoto za kwenda kupambana na vitu vya umeme, vitu vya majengo. That's why ikanihamasisha kuwa mimi nikafundishe watoto na especially nikawa na msimu Mungu nikawawezeshe wasio na wenzangu.
Licha ya ufundishaji, tunatambua ya kuwa mwalimu ana jukumu kubwa la kusahihisha kazi za wanafunzi. Vipi kwa Jacqueline?
Ninatumia method tofauti tofauti. Kwa wale wanafunzi wangu wasioona, ninachukua jukumu la kuwasaishia peke yangu. Kwa wale ambao hawana mahitaji ya changamoto ya uoni, kwamba ni sighted wenyewe, pepa zao huwa nina msaidizi ambaye nimepewa na mkuu wangu. Wakati nahitaji kazi zisaishwe, nachukua kazi za watoto, nachukua daftari za watoto, basi wao wananisaidia kusaisha. Feedback wananipa, narudi darasani kurudisha kile walichokijibu.
Maisha ni kujiongeza. Mbali na kuwa mwalimu, Jacqueline pia ni mshereheshaji wa sherehe, yaani MC, lakini pia ni mjasiriamali wa biashara tofauti. Na anajiona wapi kwa miaka 10 ijayo?
Mbali na ualimu, mbali na ushereheshaji, bado nina talent nyingine ambazo ninajihusisha na masuala ya kibiashara zaidi. Mimi ni mfanyabiashara, japo ni mfanyabiashara mdogo, ila one day nitakuwepo kabisa mfanyabiashara mkubwa. Ninajihusisha na biashara ya bidhaa ya korosho. Korosho yangu ninaitoa Mtwara, uuzaji wa viatu vya kike na kiume. Ndani ya biashara hizi nina biashara nyingine ya huduma za kifedha, kwa maana ya kwamba nina M-Pesa, Airtel Money, Halotel and Tigo Pesa. Na sitamani kuishia tu katika hizi ngazi, natamani nije nifungue huduma ya fedha ya kibank na mimi niweze kufanya zile processing za kibank kwa ajili ya kuwapa watu huduma za kifedha.
Mkuu wake wa shule ambaye pia ni mlezi wake na wanafunzi wanamzungumziaje Mwalimu Tesha?
Kuwahi kuwa na mwalimu asiyeona. Kwa hiyo ujio wake hapa kwetu imekuwa ni chachu ya hawa wanafunzi wasioona kujifunza, kwa sababu mwanzoni walikuwa wanajiona kwamba hivi mimi nitakuja kuwa mwalimu, lakini baada ya Jacqueline Tesha kuja amekuwa akiwafuatilia, kwa sababu hapo nyuma kuna wanafunzi wasioona ambao walikuwa ni wavivu, kwa sababu wanaona kwamba nani atamfuatilia, lakini Jacqueline Tesha amekuwa bega kwa bega na wao na kuhakikisha kwamba mwalimu anapotoka darasani ahakikisha ameacha kazi na anamwambia mwalimu wa somo fulani, hakikisha umetoa kazi, lakini ukitoa kazi hiyo kazi inifikie ofisini.
Kwa kweli Madam Tesha yule, yaani napenda kwanza kumpongeza. Kweli siku ya kwanza alipofika, tulikuwa zamani tuna mwalimu mwingine ambaye alikuwa anaona vizuri. Lakini alipofika yeye, yani akawa na tofauti na yeye, pamoja na kwamba alikuwa na ile shida ya uoni, lakini akifika darasani, yani ya kwanza anapenda nidhamu, akifundisha una swali unamuuliza, yani anaelezea vizuri, yani mwalimu mzuri sana. Yaani nikimuona Madam Tesha vile alivyo, yani ananiongezea jitihada kwamba na mimi msichana ninaweza, niendelee kupambana, japokuwa ndoto yangu mimi ilikuwa dokta, sio mwalimu. Kwa hiyo na mimi yani hata kupitia masomo ninayofundishwa, na mimi yani nitakuja kufanikiwa. Kwa hiyo ninavyomuona anani inspire yani.
Machi 8 kila mwaka dunia huadhimisha siku ya mwanamke na kutambua mchango na jitihada zao katika jamii. Halmashauri ya wilaya ya Meru Imemtambua Mwalimu Jacqueline Tesha kama mwanamke kinara na kusimama na kauli mbiu ya mwaka 2026 isemayo haki na usawa kwa mwanamke na msichana, msingi jumuishi kufikia dira ya 2050. Makala hii imeandaliwa na kitengo cha mawasiliano serikalini, halmashauri ya wilaya ya Meru. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.